Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa tabibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi ddin wa ba'd. Alhamdulillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah kama tulivyoachia jana, natakallam an masaili najasat, tutazungumzia inshallah masala ya najisi. Na jana tulizungumzia aina za najisi, tukasema kuna najisi aina tatu kulingana na maulama, lilnajasati thalathatu anwa, kuna aina tatu za najisi kulingana na maulama. Kuna najisi ambayo kwamba wanaita an-najasatul mukhaffafa. Najasatul mukhaffafa ni light najis. Light najis wanasema huwa al-bawl as-sabiy alladhi lam ya'kul at-ta'am illa al-laban wa lam yablugh al-hawlayn, yani ni mkojo wa mtoto wa kiume mchanga ama mdogo ambao kwamba hajaanza kula chochote isipokuwa yuatumia maziwa peke yake, na hajafikisha ama hajapitisha miaka miwili. Aina najisi nyingine ambayo kwamba inshallah tutazungumzia leo ni an-najasatul mughalladha, heavy najis, najisi ambayo ni nzito. Najisi nzito ni najisi ambayo kwamba inayohusiana na mbwa pamoja na nguruwe. Maulama wanasema walhayawanu kulluhu tahirun illa alkalba walkhinzir wama tawallada minhuma au min ahadihima, wanyama wote katika Uislamu ni tahara, yani ni tahara na ni safi katika hali ya uhai, yani mnyama yoyote katika hali ambayo bado yuko hai hajafariki, mnyama yule atakuwa ni tahara, ni safi. Lakini lau mnyama atakuwa amefariki mwenyewe bila ya kuchinjwa kwa hali ambayo kwamba ni ya halali, basi mnyama yule atakuwa ni mfu. Sasa tunapozungumzia aina ya najisi hii ya pili ambayo ni najisi nzito, hayawani wote katika Uislamu ni safi na ni tahara, hawana shida. Haina maana eti mtu akishika mbuzi yuafaa akajioshe. Haina maana mtu akishika kondoo anafaa akajioshe. Haina maana mtu akishika, lakini kuna wanyama ambao kwamba katika Uislamu si tahara, si safi. Wanyama wenyewe ni alkalb wal khinzir, illa alkalba wal khinzir walhayawanu kulluhu tahirun illa alkalba wal khinzir. Yani dogs and pigs are not clean in Islam.
Are najis, are filthy, are dirty. Yani mbwa na nguruwe hawa si safi katika Uislamu, hawa wanyama ni haramu haswa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatuthibitishia kwamba ameharamisha watu kula nyama ya nguruwe, kula nyama ya mbwa. Ni haramu kwa Muislamu akawa anatumia nyama ya nguruwe ama nyama ya mbwa, tofauti na wanyama wengine. Kwa hivyo wanyama hawa mbwa na nguruwe ni katika wanyama ambao kwamba wao ni najisi. Na ni sehemu gani ambazo hawa wanyama ni najisi? Hawa sehemu zao maji maji, zenye maji maji, sehemu za midomo yao, pua, wanasema makohozi yao, jasho lao, makohozi yao, mate yao, kila kitu. Hata mwili wake ukiwa maji maji, ukimshika basi utakuwa umeshika najis. Kwa hivyo nguruwe na mbwa ni najisi katika Uislamu. Na kwa nini ulize swali kwamba mbona wanyama wengine si najisi, mbwa na nguruwe wawe najisi? Ni najisi kwa sababu hawa wanyama si safi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'an kwamba kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiharamisha ni kitu kichafu. Hakuna kitu ambacho kwamba Allah amekiharamisha ni safi na kina manufaa. Kwa hivyo katika Uislamu sisi haturuhusiwi kula nguruwe, haturuhusiwi kula nyama ya mbwa. Hawa ni najisi, hata ukigusa mbwa, ukimgusa nguruwe, ukimgusa, ama kwa mfano umeweka maji katika ndoo yako, mbwa ama nguruwe wakanywa yale maji, basi yale maji yatakuwa ni najisi na kile chombo kadhalika kitakuwa najisi. Au umeweka mkeka wako ama nini, mbwa akaenda, ama sufuria, vyombo, mbwa akaenda akalamba zile vyombo, kadhalika zitakuwa ni najisi, tofauti na wanyama wengine. Kwa mfano wewe umeweka maji, mbuzi akapita akanywa, maji yako yako sawa, ndoo iko sawa na yale maji yako sawa, kwa sababu mbuzi si mnyama najisi. Hata paka akapita akanywa, maji yako sawa. Mfano umechukua chombo ukamwekea paka chakula akala, kile chombo kiko sawa, tofauti lakini na mbwa na nguruwe. Mbwa na nguruwe, ndugu zangu, ni katika wanyama ambao kwamba ni najisi katika Uislamu. Wama tawallada minhuma au min ahadihima, na chochote ambacho kwamba kinazalikana kutokana na mbwa na nguruwe. Mara nyingine wanyama wanachanganyika wakazaana, uzapata mbwa mfano alipandwa na nguruwe akazaliwa mtoto, pia ni najisi. Au mbwa na nguruwe akawa labda ile nini yake imechanganywa na mnyama mwingine, mfano mbuzi. Mara nyingine kisayansi unaona watu wanachukua maji ya huyu na wanachanganya na huyu wapate ule mnyama anayezalikana pale, kadhalika itakuwa ni najisi, hata kama ni mnyama ambaye kwamba ni safi, mfano mbuzi na mbwa, mbuzi na nguruwe. Hiyo pia mara nyingine wanyama wanalelewa pamoja, wanalelewa pamoja mpaka wakazoeana, ikawa mbwa anaweza mpanda mbuzi ama nguruwe anaweza mpanda mbuzi. Hivyo kile kinachozalikana kadhalika, madamu ama as long imetokana na mnyama ambaye kwamba ni najisi, kitakuwa ni najisi pia. Sasa najisi ya mbwa na nguruwe ni katika najisi ambayo kwamba ni nzito, si najisi ya kawaida. Ni nzito kwa sababu hata katika kusafisha kwake ni tofauti na najisi nyingine. Sasa najisi ya mbwa na nguruwe unaisafishaje? Maeneo kama haya tunaishi, mnapata mara nyingine unatoka nje unapatana na nguruwe, watu wanaweka nguruwe. Kwa Muislamu wale nguruwe ni utahadhari, lau wataramba chombo chako Lau watakunywa maji yako, basi kile chombo ama yale maji yatakuwa yamekuwa najisi, na hautaweza kukitumia chombo kile. Kama ni ndoo ya maji, kwa mfano umeweka maji, wapita hivi wampata nguruwe iwanywa ndani, yale maji yatakuwa yameshakuwa najisi na ndoo yako pia ishakuwa najisi. Sasa ndoo ile huwezi kuichukua wewe ukaenda ukaiweka maji mengine ama ukaitumia mpaka kwanza uitoe ile najisi kwa kuisafisha. Kadhalika kama ni mbwa, kuna baadhi ya watu wanalea mbwa katika sehemu yao, na katika Uislamu ndugu zangu, haijakatazwa mtu kuweka mbwa kwa sababu ya ulinzi, lakini si wale mbwa ambao kwamba hawana mpango, wanaitwa mbwa koko, eh? Hawana mpango wote, hawezi kushika mwizi, umeweka tu fujo. Uislamu unaruhusu kwa sababu iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tadkhulu almalaika baitun fihi kalbun au sura, malaika hawaingii kwenye nyumba ambayo ndani yake kuna mbwa ama kuna mapicha mapicha, masanamu masanamu, mipicha picha, mtu amebandika. Sasa hadithi hii ina maana malaika wa kheri na baraka hawaingii katika nyumba ambayo ndani yake mtu ameweka mbwa. Sasa maulama wakaanza kuangalia ni vipi tena hadithi hii ni kila mbwa ama ni mbwa aina fulani? Wakasema la, ama wale mbwa ambao kwamba wamewekwa kwa sababu ya security, yani kwa sababu ya hirasa, kwa sababu ya ulinzi, mbwa wenyewe wamefunzwa vizuri. Mwenyezi Mungu hata Qur'ani ametuambia wama allamtum min aljawarihi mukallibin. Kuna wale mbwa ambao kwamba wametrainiwa vizuri. Mbwa wale hata kama utaenda kuindia ukashika mnyama, kwa sababu wanajua wao wameamrishwa watashika wapi, watashika mguu, watashika sehemu gani. Sasa mbwa wale hata wakashika mnyama, ile sehemu utaikata, ule mnyama kama ni wa kumchinja utamchinja na utaruhusiwa kula nyama yake, kwa sababu ni mbwa ambao kwamba amefunzwa. Utakata ile sehemu ambayo umeshika ambayo ni najisi. Sasa mbwa hawa lau watawekwa kwenye nyumba, wakawekwa kwa sababu ya ulinzi, ni mbwa ambao kwamba hawa ambao wametrainiwa vizuri, wamefunzwa vizuri kwa sababu ya ulinzi, kwa sababu ya kuangalia mambo ya wezi. Mbwa wale hata kama wamewekwa kwenye nyumba hawa, itakuwa sio sababu ya malaika kuingia. Bora tu maulama wanasema unapoweka mbwa Muislamu katika nyumba yako uhakikishe umewatenga kando, umewatenga kando, yani una nyumba yao umewajengea kando, wanapelekewa chakula, hawaenezi manajis kila mahali. Lakini utapata kuna baadhi ya nyumba na ni Waislamu, mtu analea mbwa anaishi maisha ya kizungu, mbwa anabebwa mpaka anawekwa ndani ya rumu, anawekwa mpaka kwenye sofa set, mbwa anaishi maisha tu kawaida. Wale ni waulizi, unaweka sehemu ya kando, unatengenezea nyumba yao sehemu yao, kwa sababu ujue wale ni najis. Wakianza kuingia ndani ya nyumba, wakianza kukojoa kojoa, wakianza kuingia, wanakuenezea najisi. Kwa hivyo ndugu zangu, vipi mtu anaisafisha najisi ya mbwa na nguruwe? Maulama anatuambia wayughsalu linau min wulughi lkalbi au lkhinziri sab'a maratin ihdahunna biturab, na huoshwa chombo ambacho ndani yake mbwa ama nguruwe ameingiza mdomo. Ulugh ni ile hali ya kwamba mbwa na nguruwe wameingiza mdomo ndani ya kile chombo, wakanywa maji ndani, ama ni chakula, kile chakula ukawa umepita pale, chakula kimewekwa, wakaingia wakala kile chakula, ama sufuria umeweka nje, wakapita wakaramba ile sufuria. Wakishaingiza mdomo ndani ya kile chombo, kile chombo kishakuwa najisi, na katika kukisafisha yatakikana uoshe kile chombo mara saba. Ndio maana inaitwa najisi nzito, haioshwi kawaida najisi ya mbwa na nguruwe, inafaa uoshe mara saba. Ihdahunna biturab, mara moja utumie mchanga, mara moja utumie mchanga. Kwa nini utumie mchanga?
Kwanza inatosha kwamba ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lolote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambalo amelisema ni wahyi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad kutuambia kwamba najisi ya mbwa na nguruwe tutumie mchanga ni kwa sababu ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza. Kwa hivyo hata Muislamu haina haja aulize maswali mengi, madamu mtume wangu amesema nitumie mchanga, kuna siri, kuna hikma, ima naijua ima sijue, lakini kuna hikma ndani yake. Lakini kadhalika maulama wa Kiislamu ambao kwamba wamebezi katika masala ya kisayansi na mambo haya madaktari pia wamekubaliana nayo, wanasema mbwa na nguruwe wana baadhi ya viini fulani, virus fulani ama viini bakteria fulani ambazo haziwezi kufa mpaka kutumia mchanga, si sabuni. Mtume Muhammad amesema mchanga. Kwa hivyo wewe Muislamu usichukue option nyingine eti ukasema mchanga si hakuna, lakini sabuni pia sijakusafishia. La, haitafanya lile jukumu ambalo, kwa sababu ni kukulinda wewe na magonjwa, kukulinda wewe na baadhi ya uchafu wa bakteria fulani ambazo zitakusababishia wewe magonjwa. Siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka wewe usidhurike. Kwa hivyo ndugu zangu, ikawa Mtume Muhammad ametufundisha tutumie mchanga katika najisi hii ya mbwa na nguruwe. Maulama wa Kiislamu ambao ni wanasayansi wanasema, na baadhi ya wanasayansi wanasema kwamba siri ni kwamba kuna baadhi ya viini fulani, bakteria fulani ambazo kwa mbwa na nguruwe anapokunywa maji sehemu ama anaporamba chombo, matemate yake yana uchafu uchafu fulani ama bakteria fulani ambazo haziwezi kufa na kuondoka isipokuwa kwa kutumia mchanga. Na ukienda ukisoma, fanya utafiti zaidi, ukisoma zaidi, utapata kwamba lile Mtume Muhammad amelizungumzia ni wahi na ni ukweli, kwamba kuna siri. Na hii ndio miujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa yake, yeye alikuwa ni annabii al-ummi, ni mtume ambaye kwamba hajui kusoma wala kuandika. Labda mtu anaweza sema Muhammad amesema haya kwa sababu labda amesoma katika vitabu vilivyopita, amesoma vitabu vya wanasayansi, amesoma nini. Mtume hata kusoma kwenyewe, kuandika kwenyewe alikuwa hajui, lakini unampata anazungumza masala ya kitiba, masala ya kisayansi, masala ambayo kwamba ulimwengu unashangaa, kwa sababu wale maadui wa Kiislamu walikuwa wanajaribu kuziangalia hizi hadithi za Mtume Muhammad, wanazipinga. Muhammad maneno gani anasema haya? Lakini baada ya kukaa chini kufanya utafiti wao wa kutosha, wanapata kwamba kumbe maneno Mtume Muhammad aliyoyasema ni ya ukweli kabisa. Kwa hivyo ikawa ni muhimu unaposafisha najisi ya mbwa na nguruwe utumie mchanga. Sasa mchanga unafaa upatikane sehemu gani? Kwa sababu mchanga wenyewe pia lazima uwe ni safi, uwe ni tahara, huwezi kutumia mchanga ovyo ovyo. Sasa unahesabu mara saba, mara moja mchanga. Kwa hivyo utaosha kwa maji mara sita. Kwa hivyo ukaosha kile chombo mara ya kwanza, ukaosha mara pili, mara tatu ukaweka mchanga, ukaeneza kile chombo chote mchanga, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, hizo mara nne zimebaki, ukatumia maji ukakisafisha. Chombo chako kiko safi kabisa. Haina haja eti chombo kwa sababu labda waweza pita umetandika mkeka wako, mbwa akaja akaukojolea. Kuna mwingine anaukunja kunja anaenda kuutupa swa la. Ukiangalia ni mkeka labda wa thamani, haina haja ya kutupa. Uislamu umekupa mbinu usafishe vizuri. Chukua mkeka, tandika chini, umwagie maji mara moja wote, mara pili, kisha ueneze mchanga kila sehemu, tia mchanga, kisha usafishe na maji. Zile mara zimebaki kama mara nne, uweza ukawa osha mara kwanza kwa maji, kisha ukaweka mchanga. Bora tu ipatikane maji mara sita na mchanga mara moja, lakini mchanga usiwe mwisho, kwa sababu ukiweka mchanga mara saba kisha utasafisha na nini? Kwa sababu ndugu zangu, hii ni sheria eh? Ile najisi kutoka lazima ufuate sheria. Ukiosha mara nne haitatoka najisi, kwa sababu umekwenda kinyume na Mtume Muhammad alivyofunza. Ukiosha mara mbili kisha ukaweka mchanga utakuwa haijatoka.
Kwa hivyo ni uoshe mara saba kama vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dalili ya mambo haya ni ipi? Ni hadithi ambayo kwamba Abu Hurairah radhiallahu anhu anaipokea, alisema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, akitia mdomo mbwa katika chombo cha mmoja wenu, falyurqihi, na mwage kile kilioko ndani ya kile chombo, kama ni maji, kama ni nini, kama ni chakula. Mbwa madamu ametia mdomo, na ufaa umwage chote kile chakula. Kisha Mtume anasema thumma liyaghsilhu sab'a miraran, kisha akioshe kile chombo mara saba. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulahunna biturab, mara moja atumie mchanga. Kwa Mtume ashatueleza sallallahu alaihi wasallam kwenye hizi hadithi kwamba mmoja wenu mbwa akitia mdomo katika chombo cha mmoja wenu. Kwa hivyo ametajwa mbwa, lakini nguruwe pia yuko hapo hapo. Basi mtu amwage kile kiliyoko ndani. Hauwezi ukapata maji Muislamu, mbwa ametia mdomo ndani yake, au ukasema haya maji hayana shida. Unafaa uyamwage maji yote kwenye ndoo, usafishe kile chombo. Kama ni ndoo yako uitie maji mara kwanza, mara pili, kisha mara ya tatu labda uweke mchanga, zile mara nne usafishe kwa maji, ndoo yako ni safi. Baada ya hapo sasa utakwenda kuweka maji mengine. Ama kwenye riwaya wa afiru thamina biturab, Mtume Muhammad anasema kwa ile mara ya nane mweke mchanga. Iko riwaya pia ya kuosha mara saba mara moja, ambayo ni mara nane utaweka mchanga. Kwa hivyo hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio aina ya najisi nyingine ambayo kwamba yatakikana mtu awe ni mwenye kuiosha. Na wanasema maulama, wal khinziru aghladu min alkalb, nguruwe najisi yake ni nzito zaidi kuliko mbwa. Nguruwe najisi yake ni nzito zaidi kuliko mbwa. Katika mbwa na nguruwe, nguruwe ni hatari zaidi hata kuliko mbwa. Na ukiangalia hata wanasayansi wameprove kwamba nguruwe ni katika mnyama ambaye kwamba ako na madhara makubwa sana. Ukiingia tu ukiangalia katika, utaona watafiti wanasayansi wamethibitisha, na ndio Uislamu umeharamisha nguruwe. Iwe ni wanasayansi wa Kiislamu, ni madaktari wa Kiislamu, ni madaktari wasiokuwa Waislamu, wamekubaliana kwamba nguruwe ni mnyama ambaye kwamba ana mauchafu, ana bakteria, ana nini, na ndio Uislamu umekataza watu kutumia nguruwe. Kwa hivyo katika Uislamu nyama ya nguruwe haifai kuliwa na nguruwe ni najisi. Kwa hivyo anasema nguruwe najisi yake ni nzito zaidi kuliko hata mbwa. Waqad jaa nassu alqurani bitasrihi binajasatihi, na imekuja aya moja kwa moja wazi wazi katika Qur'ani ya kueleza wazi kwamba nguruwe ni najisi. Allah akisema au lahma khinzirin fa innahu rijsun, au nyama ya nguruwe, kwani nyama ya nguruwe ni uchafu. Yatosha Allah subhanahu wa ta'ala, hata aje nani kutoka wapi, lakini madamu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema nyama ya nguruwe ni najisi, wewe Muislamu imekutosha. Nyama ya nguruwe ni uchafu, inakutosha. Hakuna zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah ndio ameumba viumbe vyote. Allah amemuumba nguruwe, anajua madhara yake, anajua hali zake, ndio maana akatuharamishia, akatuambia nguruwe ni uchafu na ni najisi. Na neno arrijs, wa ulama anasema ni annajis, ni najisi. Arrijs maana yake ni annajis. Najisi ni maana ni kitu kichafu, kama vile tulivyosoma katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema pombe, kamari, vitu tulivyovitaja katika list. Inshallah anasema fa innahu rijsun min amali shaitan innama alkhamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Pombe, kamari, maramli, nini, zote hizi ni uchafu.
Kwa ndugu zangu, hii ni aina ya najisi ya pili ambayo kwamba maulama wanaita ni najisi nzito. Ni najisi nzito kwa sababu inatokana na wanyama hawa ambao kwamba najisi zao ni mzito sana. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni najisi aina ya pili. Tumalizie aina najisi aina ya tatu mbio mbio, kwa sababu baada ya hapa inshallah mpaka Jumamosi nyingine ili tuzungumzie masala mengine. Najisi aina ya tatu ni an-najasatul mutawassita. Maulama anasema kuna najisi ya katikati, medium najisi. Najisi ya katikati ni baadhi ya najisi zilizobaki. Kuna adamu, damu ni najisi, damu ni najisi. Pombe ni najisi, liwe litakalokuwa, liwe la kienyeji, liwe si la kizungu, liwe la kichina, liwe la Kiamerika, bora ni pombe ni najisi. Nyingine, usaha ni najisi, matapishi ni najisi, mkojo uwe wa mnyama, mkojo uwe wa binadamu ni najisi. Choo kiwe cha mnyama kiwe cha binadamu ni najisi. Kwa hivyo hizi vyote ndugu zangu ni vitu ambavyo ni najisi. Sasa vitu hivi vyote viko chini ya najisi ambayo kwamba maulama wanaita ni an-najasatul mutawassita, najisi ya katikati. Kisha tumalizia haraka haraka, maulama wamezigawanya najisi hizi katika aina mbili, hizi mutawassita, damu nini, wanasema kuna ainia na hukmia. Ainia ni najisi ambayo unaiona kwa jicho, damu ndio hii hapa, mkojo ndio huu, choo ndio hii, inaitwa ainia. Sasa najisi hii lazima wakati unapoisafisha uhakikishe kwamba vitu vitatu vimeondoka katika najisi. Kwanza, najisi yenyewe imeondoka. La pili, rangi ya najisi yenyewe imeondoka. La tatu, harufu ya najisi imeondoka. Mara nyingine unaweza kuwa choo, nguo labda imeingia haja, imeingia choo, ile nguo ukaisafisha wewe, najisi ikatoka choo, lakini ukinusa hivi nguo yenyewe bado yanuka choo, hii nguo bado ni najisi, hii nguo bado ni najisi mpaka uhakikishe harufu ya najisi imeondoka, najisi yenyewe imeondoka, na rangi ya najisi imefanya nini? Imeondoka. Unaweza kusafisha najisi ukapata bado ina rangi rangi fulani imebaki, ama umeosha suruali yako lakini uiona bado yanuka mkojo, ile na nguo ile ina suruali bado mpaka itoke ile harufu. Hii ni ainia, kwa hivyo lazima uoshe mpaka itoke. Kisha kuna najisi wanaita hukmia. Hukmia ni ile najisi ambayo huioni kwa jicho. Kwa mfano suruali yako kidogo iliingia mfano tone la mkojo, unajua hii suruali iliingia mkojo, lakini kwenye harakati zako ukatembea ikakauka, huwezi kuona ule mkojo. Sasa hii ni najisi ambayo ni hukmia, yani iko najisi lakini hauioni. Najisi hii wanasema inatosheleza upitishe maji tu juu, si unyunyizie maji au upitishe maji. Chukua maji upitishe ile sehemu na najisi, lakini ni tofauti na kuiosha kabisa ama kuifua ile nguo. Lakini najisi ambayo kwamba unaweza kuiona kwa macho ni najisi ambayo kwamba inahitajika uiondoshe kabisa rangi yake, harufu yake na kila kitu chake. Kwa hivyo alhamdulillah, ndugu zangu, kwa ufupi, hizi ni aina ya najisi ambazo kwamba Muislamu katika maisha yake anafaa atahadhari na ajiepushe na aina hizi ya najisi, kwa sababu najisi hizi asipotahadhari nazo zitakwenda kumuharibia ibada yake. Ya mwisho, mfu wote ni najisi, wanyama wote waliokufa bila kuchinjwa ni najisi. La utapata mbuzi pale amefariki, kuku. Mwingine unaweza pata mtu labda mwenye pikipiki amepita, mwenye gari amepita, akagonga mbuzi, mbuzi akafariki, jamaa wanamkimbilia, wanaenda kumla, lakini ashafariki, si kwamba amepatikana kuchinjwa. Yule mbuzi kama yule ni mfu. Kwa Muislamu hufai kula, unakula kitu ambacho ni uchafu na ni najisi. Na Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'ani listi ya wanyama kadhaa ambao sisi haturuhusiwi kula. Kuku kadhalika, unapata umepita wali ukapata majogoo lako, umeweka jogoo, jogoo likapata ugonjwa fulani likafariki, ukaanza kusikia jogoo bwana nitapita naye hivyo hivyo. Huyo ni najisi, Mtupe tu, si riziki, achana naye. Lakini samaki si najisi, kwa sababu ingekuwa samaki ni najisi, basi samaki wote tunaokula washakufa. Panzi wale locust wale, kuna watu wanakula wale hawa kama nzige hawa mawa wa mvua hawa, wale hawana shida, wewe waweza kula, hauwezi kula. Binadamu si najisi, binadamu pia yuafa eh? Lakini hatuwezi kusema ni najisi, kwa sababu ingekuwa ni najisi ingekuwa hawarushi binadamu. Binadamu ni kiumbe mwenye heshima kubwa. Kwa hivyo hata akiwa hai, akiwa amekufa, bado binadamu hawezi kuwa najisi. Inshallah, kwa dakika hizi zimebaki, tutoe nafasi inshallah ya maswali. Tumezungumzia masala ya najisi kwa kiwango hiko ambacho Mwenyezi Mungu ametuwafikia. Kwa hivyo inshallah, mtu kama ana swali lolote tutajibu, na kama tulivyosema jana, maswali yakiwa zaidi katika masala ya kifiki itakuwa bora zaidi inshallah kuliko yakiwa nje. Tutajibu hivyo hivyo, lakini yanachukua muda mrefu mara nyingine kuyajibu masala na yatatutoa katika lile tunalozungumzia. Lakini iwapo mtu ana swali lingine inshallah lolote, tutajaribu kulijibu kwa ufupi. Kama hatujamaliza pia tutaadhini ile dakika chache zimebaki, tutamalizia kujibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nina maswali manne.
Bismillah.
La kwanza, vipi mbwa kwa akikulamba wajisafisha vipi? Pia waoga na mchanga mara saba?
Ndio. Mbwa akikulamba pia, kwa sababu si ushakuwa najisi, utajiosha vile vile wewe mwenyewe mara kadhaa. Sijui mbwa alikuvya vipi kulamba, lakini amekuramba, tuseme mara nyingi mbwa yanaramba nguo
Akulamba kwenye ngozi
mwilini, utajisafisha hivyo hivyo Kwa mchanga pia, si utaji nini, utajisugua na mchanga, utajiosha na maji, basi itakuwa imetoka inshallah.
kwa mchanga. Swali la pili, kwa Muislamu aliyekula nyama ya nguruwe bila kujua au kutojua, je, apaswa aoge kwa mara saba kwa mchanga?
La, la. Ikiwa umekula nyama ya nguruwe kwa kutojua, utasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutahadhari ndugu zangu, kama sehemu huiamini, usiingie mahoteli ambayo huyajui ukaagizia manyama. Eneo kama hili tutajua kwamba watu wanatumia hizi nyama, na si siri. Buchari zimejaa, ukipita utaona pork sijui nini hivyo. Kwa hivyo tutahadhari tu, nenda katika buchari ambayo unaiamini Muislamu. Yani hatuzungumzii wale wenyewe wana mambo yao na imani zao, wala hatukashifu nini ya mtu. Tunazungumzia mambo yetu kama Waislamu, tutafundishana sisi wenyewe kama Waislamu yule kwamba hata ndani ya Biblia kuna baadhi ya Wakristo hawakubaliani na nguruwe, hawali nguruwe, si ndio? Na wanasema ndani ya Biblia kuna andiko kabisa ambalo nguruwe hafai kwa wenyewe. Lakini kwa ufupi, kama umekula ile nyama ya nguruwe ni haramu kwa Muislamu, tuelewane vizuri eh? Wanaita kitimoto. Watanzania wanatumia sana kina Sheikh Muzammil, hata Waislamu Tanzania wanakula nguruwe wengine, wale ambao hawajali, lakini haramu kwa Muislamu. Mwenyezi Mungu amekwambia, ametuambia katika Qur'an, hurrimat alaykum almayta waddamu wa lahmul khinzir wama uhilla lighairi llah walmunkhaniqa walmawquda. Listi Allah ametaja, siku nyingine tutaelezea inshallah. Allah ameharamisha kula mfu, kula damu, kula nguruwe, nyama ya nguruwe, kula mnyama ambaye kwamba amegongana na mwenzake akafa, mnyama ametoka juu akaanguka, sawa, mnyama ambaye ametumbukia mahali akafariki, mnyama ambaye kwamba kuna wale wengine mtu hachinji yua mnaita kufanya nini? Kunyonga. Islamu hakuna kunyonga bado. Islamu ni uchinje kisheria. Na ni masala inshallah, katika masala ya kifiki kule mbele tutayazungumzia. Lakini kama mtu amekula kwa makusudi, sasa Sheikh Muzammil atapata dhambi kwa sababu amekula kitu haramu ambacho haruhusiwi. Haogi kwa sababu kwa mwilini atajitoa vipi? Nyama ishaingia. Ndio hivyo, kwa sababu wenyewe ni nyama atatafuna, atakula, itaingia, itakuwa digested, itaingia kwenye system ya mwili basi. Lakini ajue kwamba anauguza mwili wake kwa kitu cha haramu na ni makosa.
Naam, ustadhi, swali la
Na Mtume Muhammad anasema ayyuma lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi, nyama yoyote itakaokuwa kupitia kwa haramu, basi moto sehemu nyama hiyo ni bora. Yaani wewe kujifanya careless, wapenda manguruwe nguruwe, kula, jijenge mwili, kuwa na mafuta, Lakini ujue Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa sababu wewe hutaki kusikia amri za Mwenyezi Mungu. Inshallah.
Naam, swali la mwisho ni mfungwa huyu amefungwa katika tuseme katika eneo kunyanyaswa, amefungwa na alipofungwa ni eneo la nyumba la nguruwe au nyumba ya mbwa, na huyu bwana ni Muislamu akasikia adhana, lakini hajaruhusiwa kutoka nje kuswali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, anaweza swali kwa hiyo hiyo nyumba tu sehemu ya nguruwe?
Na hakuna eneo tahara ilo sehemu yote basi amefungwa.
Sehemu nzima ni ya nguruwe, ni nyumba la nguruwe, alipotupwa tayari ipo ndani ya nyumba ya nguruwe, na ni Muislamu ameomba sehemu ya kuswali akakataliwa kuswali. Je, anaweza swali humo humo ndani bila kutawadha, bila mkeka ama ni vipi?
Huyu ataswali inavyowezekana. Wajua kwenda kusujudu labda italeta mushkil, lakini inshallah taliangalia hilo swali zaidi pia lisi sababu swali nadra swali ibuka lakini taliangalia inshallah, tuliache hivyo inshallah, tusijibu mambo labda ambayo itakuwa ni makosa. Siku nyingine utanikumbusha hilo swali.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza hongera kwako Sheikh kwa darasa yako.
Shukran, barakallahu fikum.
Swali langu liko nakuja hivi, labda uko na umefuga labda hiyo mbuzi ama kuku ama mifugo fulani umefuga, na kwa bahati mbaya ukakuja ukapata limegongwa ama limegongwa na gari vile umesema baiskeli imekufa.
Naam, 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 ndio
Kwa Muislamu ni haramu. Je, kwa yule asiyekuwa Muislamu inakuwa vipi? Je, unaweza kumpata?
ya kwake ni haramu pia. Kwake kuna jambo takana tuelewe ndugu zangu, katika Uislamu Mwenyezi Mungu ametuumba sote, ametupa amri sote, sote tuna haki ya kutekeleza, sote tuna haki ya kutekeleza. Sawa, kila mmoja. Mwenyezi Mungu madamu amekataza jambo, na ndio maana Mwenyezi Mungu atawahukumu watu. Kwa nini wale ambao kwamba hawafuati amri za Mwenyezi Mungu hata kama si Waislamu, Mwenyezi Mungu atawahukumu? Kwa nini? Ushajiuliza? Kwa nini Mungu aseme basi haya mambo yalikuwa hayawahusu nyinyi, si mambo yenu, kwa hivyo amri hii mimi hii haikuhusu. La, inakuhusu, na ndio Mwenyezi Mungu atakuadhibu, atamwadhibu mtu kwa sababu hakutekeleza linalofaa kutekelezwa. Ndio anasema siku ya Kiyama watakapoingizwa watu motoni, wale watu wabaya, Mwenyezi Mungu ataulizwa ni jambo gani limewaingiza katika moto? Watasema tulikuwa hatuswali. Yule kwamba wao ni wabaya, wanajua kwamba swala, maana swala hili ni amri yako Sheikh Yusuf, na ni amri ya yule ambaye si Muislamu, sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja anafaa tekeleza. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawadhibu kwa sababu ni amri, lakini hawezi kufanya kwa sababu si Waislamu. Tumeelewana vizuri? Si Waislamu. Lakini lao mtu atakuwa Muislamu anafaa afanye, ni wajibu afanye, na asipofanya ataadhibiwa kwa sababu hakufanya, kwa sababu hii amri inamhusu. Kama vile ambapo mimi kwangu mfu hafai na kwake pia hafai. Ni ile tu sasa mtu atasema mimi si Muislamu, haya nihusu, hayo ni mambo yenu ya Uislamu, lakini yeye inamhusu. Kwa hivyo yeye anafanya makosa kama vile, kwa mfano mimi ni kizini, si Muislamu, na yeye akizini si Muislamu, yeye haandikiwi dhambi kwa sababu si Muislamu,
Naandikiwa lakini
ataandikiwa.
Muislamu inakuwa juu.
Labda tuseme itakuwa juu, lakini dhambi ya zinaa ni ile ile. Yeye pia ataandikiwa na siku ya Kiyama atahesabiwa kwamba ulizini wewe, ulizini siku fulani, ulizini, ulizini, ulizini hivyo. Tumeelewana vizuri eh?
Na kweli Sheikh, nauliza hivi, madhambi yao itakuwa sawa kweli ya baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu?
Madhambi ni kazi ya Mwenyezi Mungu, sijui. Swali lingine, Sheikh Hassan yuko mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu ni ya kwamba ule kuku mwenye ameumwa na mbwa baadaye akatibiwa akapona, Muislamu ana kuku.
Aha. Kuku. Ah, kuku ako sawa. Akifa basi. Kimadamu ametibiwa akawa yuko sawa, yuko sawa. Akifa basi ndio balaa.
Naam.
Lakini akishatibiwa akakaa yuko sawa vizuri, huyo yuko sawa.
Naam, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na for example una ng'ombe, ule ng'ombe akafariki kwa kuumizwa ama kwa kuumwa, na labda unataka kutumia ngozi yake, je, utafanyaje mpaka ifike hali ya kutumia ngozi yake?
Naam, ni masala ambayo sheria imezungumzia. Kuna kitu katika sheria wanasema adibagh. Dibagh maana yake ile ngozi yatakikanwa na yafaa ngozi ya mnyama aliyekufa, ile ngozi unaweza kufaidika nayo. Unaweza mchuna vizuri, ukachukua ile ngozi ukaitoa ile manyoya kila kitu nini. Wengine wanaika kama chumvi, si ndio? Ukaikausha ile ngozi ishakuwa tahara. Katika Uislamu, swali zuri ndugu yangu, kuna vitu ambavyo vinaweza kutahirika juu ya kwamba ni najisi. Tuelewana vizuri? Kitu cha kwanza wanakuambia ni pombe wakati linapobadilika siki lenyewe. Huku sisi tunanunua vinegar hii kutoka supermarket eh? Kisha Sheikh nani wajua, Sheikh Athmani wajua, kule kwetu pombe siki yatengenezwa kwa pombe, mnazi, sawa, inawekwa ule mnazi, unawekwa mnazi ule mpaka unabadilika siki wenyewe. Kwa hivyo lile pombe likibadilika siki lenyewe, vinegar wanaita hivyo wazungu, siki, unajua siki eh? Eh, ukienda supermarket unaziona zipo kule zatengenezwa. Zamani bila najua hata kama sehemu hayatoki. Kuna kule kwetu kuna pombe ya mnazi, kuna pombe ya mkoma, lakini sana mnazi kule Coast eh. Kwa hivyo lile pombe linapowekwa lawekwa sijui siku ngapi, kwa siku kadhaa likabadilika likawa siki, yani ikaondoka ule uharamu, haileweshi tena, na kwa tu ni siki, ni kama tu nini fulani waweza kuweka kwenye kachumbari, waweza kuweka kwenye nyama, waweza hivyo. Lakini maulama wanasema ukitafia, yani ukasema ngoja niweke chumvi, hata likabadilika siki, bado litabaki kuwa pombe, kwa sababu lazima libadilike lenyewe bila kuguswa na kitu. Lakini ukaitafia ukaweka kitu tu kama chumvi tuseme, ama ukaweka kitunguu, ama ukaweka mchanga, ama ukaweka kitu chochote, likaa kama wanaita catalyst eh? Likaongeza spidi ya kubadilika haraka haraka. Chengine ni kama hivyo sasa, ndugu yetu alivyouliza, ngozi ya mnyama aliyekufa, ngozi yake unaweza kufaidika nayo, unaweza ichuna ukaenda ukaitoa ile manyoya manyoya yake nini, ukaikausha ile ngozi, unaweza kufaidika nayo. Mtume Muhammad anasema kwenye hadithi, ayyuma ihabin dubigha faqad tahura, ngozi yoyote ya mnyama ambayo kwamba iliyosafishwa, basi ngozi hii ishakuwa tahara, lakini ule mnyama ni najisi. Chengine wanasema wa masara hayawana, na kile kitu kilichokuwa mdudu. Zamani nyingine sisi unaenda Yusufu, umechemsha maharage, maharage yana ile kule wanaita miungu, sijui mungu si miungu, wale wanyama wadogo wadogo vile vidudududu. Katika Uislamu, kwa sababu wale wadudu wana kanuni wanazungumzia maulama, wanasema atabi tabi tabi tabi, yani na hiki kinafuata hiki. Sasa wewe ukianza sasa kuwachuja wale wadudu katika maharage mpaka lini? Sasa wale kwa sababu walikuwa kwenye maharage, wamezalikana na maharage, basi utachemsha na maharage yake, kama utaweza kuwachuja polepole, lakini haiwezi kusemekana kwamba huu mchuzi wako maharage yako yana najisi kwa sababu yana wadudu ndani. Wengine waweza kununua unga ukapata ndani kuna chungu chungu, utawafanyaje sasa? Sukari ndani chungu chungu wamejazana, au atie koroga na chai yako wewe kunywa. Kwa hivyo hizi ni vitu katika Uislamu vinaweza kuwa najisi, lakini vinaweza kuwa tahara. Allahu rasul alam. Dakika kama dakika 4. Kuna mwingine ana swali Sheikh Hassan. Sheikh tajibu maswali kama una kadhaa, baada ya kuadhiniwa tutamalizia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu ni moja tu. Mwalimu umetuambia damu ni najis.
Ndio.
Naomba unieleze nini haswa inaifanya kuwa najis kwa mujibu ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Alafu Kwa kuongezea ufafanuzi ulikuwa unafafanuia kwa ndugu yangu Yusufu, eh?
Ndio.
Aliuliza na kwa wale ndugu zako zetu wengine ni haramu masuala ya nguruwe, ni haramu, hata kitabu chao kimekataza.
Ndio.
Leviticus, ukisoma Leviticus 11 inakataza, alafu imetaja mingi hata kupita nguruwe.
Oh.
Naam, sawa.
Inshallah, shukran. Nafikiri Sheikh Hassan ametuuliza swali kuhusiana na damu. Tumesema vizuri katika Uislamu kila ambacho umesikia ni najisi na ni haramu kina madhara. Mwanadamu, damu ikiwa ndani ya mwili wako iko sawa, lakini the moment ishatoka nje, wewe hata mtu Sheikh Hassan akikuita akakupaka damu ajisikiaje? Lakini unayo damu wewe. Tumeelewana vizuri? Vipi mambo ya blood transfusion? Kuna mambo ya kubadilishana damu, ile sasa yaruhusiwa kisheria sasa, kwa sababu sio damu, ni damu ambayo kwamba imetoka katika mwili imeingizwa kwenye mwili wa mtu mwingine kumsaidia. Lakini damu ambayo iko na damu ni ya mnyama, damu ya, kwa sababu kuna baadhi ya makabila wanakunywa damu, yako baadhi ya makabila wanakunywa damu hata kwenye sherehe zao, kwenye harusi zao, kwenye nini. Tahadhari kwenda kuoa makabila hayo, mnaweza utakunywa damu kulingana na mila yao. Kwa hivyo damu ni haramu na ni makosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Muislamu, kama tulivyosema mwanzo, Muislamu yatosha kwamba Mungu wake na mtume wake wamemwambia hili jambo halifai, ina maana lina madhara kwake, kwa sababu vitu vya halali kwetu vyote ni halali, yani vitu vizuri kwetu ni halali, lakini kile ambacho unaona kimeambiwa hiki ni haramu, ni kichafu kwetu, hakitufai. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kabisa kwamba hizi vitu ni najis na ni haramu na zina madhara kwetu. Wewe ukiwa ni mtu wa kunywa damu, ujue tu utaanza kupatikana na madhara fulani. Kwa hivyo damu ni najisi. Kwa hivyo mtu damu ikimwingia takikanwa aisafishe. Sawa? Pili, dakika zimefika za adhani inshallah. Na maana maswali pia yamemalizika kwa wakati mzima. Tujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.